Wote tunafahamu kwamba Clatous Chota Chama hawezi kucheza mchezo wa kombe la shirikisho kwa sababu ya kikanuni anakosekana kutokana awali alikuwa akisajiliwa kuchezea RS Berkane, kwa hiyo jina lake liko CAF kama mchezaji wa RS Berkane, hivyo hawezi kucheza kwa sasa hivi. Lakini baada ya kushuhudia timu yake ikipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya RS Berkane na kupata alama tatu muhimu, tulipata nafasi ya kuzungumza na Clatous Chota Chama. Anazungumzaje matokeo haya ya ushindi na kwa namna ambavyo timu yake imecheza hapa nyumbani?
Pate hiko tunataka.
Kiujumla kundi unalionaje mpaka sasa hivi?
Haipo wazi tu, na sisi tunatakiwa tufanye kazi. Mechi inayofuata tunatakiwa tufanye kazi mpaka tumalize, ndio tunajua sababu nani position yetu, lakini naamini tutavuka.
Hizi fujo ambazo leo hii zimetokea, labda nyie kama Simba mmeonaje? Ni mchezo wa marudiano kwa timu ambazo zitaenda kule.
Mechi tu, unajua hii nani ni Confederation hii, na kama umeona, mimi nakwambia nimeona kitu kimoja, au sio? Hawa watu wameanza kulalamika sana pale, maboboys wale wameshaanza kuchukua mpira, lakini na wao wamefanya hivyo, na kama pressure ipo juu mnaweza kufanya hivyo kidogo, kwa sababu mnaponza. Lakini muhimu sisi ni point 3 hapa nyumbani, na wote wameangalia, sio kwamba mechi haijakuwa kwenye TV, imekuwa Super Sport na watu wataamua, lakini sisi tumeshinda na tutajipanga kwenye mechi inayofuata.
Chama, watu wanajiuliza pengine ndio utamaduni wa RS Berkane hasa katika michezo ya ugenini kama hivi.
Chama ni game pressure tu ambayo imewaondoa kwenye mchezo.
Umesema?
Watu wanajiuliza pengine ndio culture ya RS Berkane katika away games kama hivi ambavyo walikuwa wakifanya.
Hapana, lakini unajua Arabu wako hivi sometimes kwa sababu wanataka wamtishe kidogo referee. Hata sisi sometimes na sisi tunatakiwa tujifunze hapa, tukienda nje haturuhusu tu kila kitu kiendelee, au kama referee amefanya kosa hata ndogo tu, kama goli wamefunga. Mimi kwangu nimekuwa nimeangalia pale juu imekuwa offside, lakini wameenda kupiga nani kelele kwa sababu wanataka kumhofia tu.
Mwito wako sasa kwa